Timu yangu imefanya kazi kubwa sana, wamefanya kazi nzuri sana, na kwa kazi walioifanya tunajua tuna kura ngapi kila jimbo, kila wilaya, kila mkoa, kila kanda. Tunajua tuna kura ngapi, ni za kina nani. Unanifahamu? Timu yangu wamefanya kazi nzuri sana. Sasa hawa wanaosema mimi naungwa mkono mitandaoni, mimi ningependa waendelee hivyo hivyo, waendelee hivyo hivyo.
Hili swala la Freeman kusema wewe sio mwenyekiti mwenza, wewe ni msaidizi wake, umelipokeaje?
Mimi sio mwenyekiti mwenza, ni kweli. Chama hiki kina mwenyekiti mmoja tu. Kina makamu mwenyekiti wawili, mmoja wa upande wa Tanganyika, mwingine upande wa bara. Mimi ni makamu mwenyekiti wa Tanganyika, sio upande wa Zanzibar.
You are behaving as mwenyekiti mwenza.
Na sijawahi kujifanya kuwa mtu mwingine zaidi ya makamu mwenyekiti bara. Nimekalia nafasi ya mwenyekiti kipindi ambacho mwenyekiti alikuwa gerezani. Ndio kazi ya mwenyekiti, ya makamu mwenyekiti. Unakaa pale mwenyekiti asipokuwepo, na mahali siku zingine ambazo kwa sababu hii au ile hakuweza kukalia hicho kiti, nimekalia. Hiyo ndio kazi ya makamu mwenyekiti. Hii ya kusema najifanya mwenyekiti wala ni maneno tu.
Hizi safari zako za ughaibuni zinawatia hofu wanachama kwamba sasa huyu mbona wiki mbili Dar es Salaam, wiki mbili Ubelgiji. Kweli tutaweza kuendesha mapambano ya ardhini ikiwa hivi?
Kwa shughuli zote za chama zote ambazo nahitajika kuzifanya nazifanya zote, nanifahamu. Sasa kazi ya chama, kazi ya siasa kwa nchi kama ya kwetu hii vile vile ni kazi ya kimataifa. Lazima uweze kuzungumza na jumuiya ya kimataifa. Wakikwambia njoo tuzungumze, inabidi uende na ukazungumze lugha wanayoijua. Sasa mimi nafanya kazi ya chama Tanzania, napohitajika kufanya kazi ya chama nje ya nchi vile vile nafanya. Nimefanya hivi nikiwa mgonjwa hospitali miaka 5 nikiwa Ubelgiji, nifanya kazi ya nini? Kazi ya uenezi wa chama kwenye ulingo wa kimataifa. Huwezi ukashinda hii vita bila kujenga urafiki na jumuiya ya kimataifa.
Swali la mwisho LISSU, milioni 30 ambazo kamati kuu ilikupa wewe uchangie, mpaka leo tuna